Na hii ni gani?
CJ Peter 254.
CJ Peter 254.
Kitisuru Comedy.
Kitisuru Comedy.
KMG GTV.
KMG TV ndio hii hapa.
Yeah.
Na huyu mwenye ako na Infinix na Oppo.
Acha nimsemea.
Huyu ni demu wa Bahati.
Huyu ndio mama yake. Sawa.
Sasa Eriko, a quick one, eh?
Yes.
Tumeona juzi umetupa saa mwingine kali sana kwa mtandao uki sanitize hawa jamaa gospel music, ukiwaambia wache ujinga. Sasa na naona wame react back like wamekuja kama fire, wanasema Eriko aache ujinga, mpaka wengine wanasema wewe mwenyewe ndio una practice hii homosexual. What's your take on that?
Mimi message yangu ilikuwa simple na siwezi practice kitu mimi nakana. Kama mimi ni comedian siwezi anza kusema watu wasichekeshe. So hiyo message nilipeana ilikuwa very clear, haikuwa na confusion, ilikuwa very direct. Nilisema kwamba gospel musicians wameanguka, wamefall. Mimi nakumbuka nyinyi mlikuwa vijana, mnakumbuka siku za Groove, siku za Rufftone, siku za Daddy Owen, Jimmy Gait,
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Bahati.
unakumbuka Bahati?
Yeah.
Unakumbuka hizo siku za barua ya
Kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Tobina mama mama Tobina, wale kwa jina yake Jimmy Gait, unakumbuka?
Mpaka ulipiganga kanini kake.
Jimmy Gait.
Ndio hivyo.
Sasa hawapo anymore.
Tere tete. Eh?
Appointment ushaelewa, hawapo kwa sasa hivi.
Yes. Yes.
Hawapo.
Jimmy Gait yuko anauza laptop. Jimmy Gait anapeleka.
What?
Kwani ufuate Jimmy Gait kwa Instagram? Yaani mfuate sasa hivi.
Wallahi wallahi.
Okay.
Anauza laptops na anapeleka wasichana Saudi Arabia, house helps. Hiyo sio the calling of God on his life. Jimmy Gait was a superstar, a celebrity who had millions of money and continued to work millions of money. Wote wamepotea. Mimi mwito wangu ni warejee, sio kwa industry, sio kwa ministry tu, but warejee kwa Mungu. Manake ukimwacha Mungu, Mungu anakuacha. Unaelewa?
True. Eriko, mimi mwanzo nikuulize swali. Wewe mwenyewe wakati umewafumania na kuwaingilia, ina maana wewe umeokoka wewe mwenyewe?
Mimi ni mtu namcha Mungu. Mimi ni mtu mwokovu. I was born again on the 8th of March, 8th of August 2000.
Okay.
Yes.
Okay.
Okay, tumeona mambo.
Ushaelewa? 2000.
Yes.
Haukuwa umezaliwa wewe.
Okay, tumeona pia mambo umechemsha pale na ukakuja ukaongea kweli na ukasema ukweli pale. Pengine kuna watu wanahisi kwamba sababu ni wasanii na pengine umekuwa karibu na wao, pengine ungeweza kuwatafuta na kukaa nao kama wasanii na kuwaeleza.
Singeweza. Message ya Mungu haina corruption. Haina ukujuana, haina familia, haina urafiki. Message ya prophet ikikuja imetoka, inakuja straight. Inakuja kama bullet. Haina corruption. Wewe inakuita kando, inakuja lazima, it's called a rebuke. It's a rebuke. Unaget?
Na okay, na Eriko, mimi if I may ask, kwa sababu nimeona sana umeegemea sana kwa msanii Masterpiece.
Ushaelewa?
Umeegemea sana kwake. Hivi ina maana kama kweli unavyosema ni kweli ni kazi anayoifanya ama ni scandal tu unatafuta?
Stop it scandal. Niliposema hii maneno, Daddy Owen alinipigia tukaongea, Chingezi alinipigia tukaongea. Lakini wale ambao hawasikii neno Bwana, alafu wanaanza kupigana kama Masterpiece. Sasa mimi lazima ni expose. Na nilisema kwa ile clip, don't dare.
Yes, nilisikia.
Nasema what I've said, enda uombe, repent, seek revival and restoration. And don't dare.
Alafu wewe haufichi.
Sifichi.
Wewe unaongea.
So ile Masterpiece, badala ya kwenda kanisani aanze kuomba na kurejea, anakuja kutukana. Sasa mimi nasema hivi, so na anaanza kuondoa. Mwingine tena kuja, wewe ukienda kurepent na achana.
Alafu sasa ikawa hivi, Willy Paul akakuja pia akafire back akasema Eric, wachana na jina yangu. Toa jina yangu kwa mdomo yako. Na ulisema kwamba kwa hiyo clip kwamba Willy Paul anazunguka na wanawake, anatembea na gari ya yellow. Kama nilikuwa right. Akitembea na gari ya yellow, akitembea na wamama. Is it true? Like alifire back akisema nini?
Willy Paul alisema mimi niachana naye, yeye sio gospel artist. Hapo alikuwa na point ambapo anasema kwamba mimi sitaki, mimi sio gospel artist, mimi ni secular artist. So kitu Willy Paul anasema anamaanisha kwamba nimwache maisha yake, yeye sio gospel artist. Ako sawa hapo. Lakini kama wewe unajiita gospel artist, sitakuacha. Mtu kama Masterpiece atoke gospel artist. Atoke gospel aende secular. Nitaachana naye.
Okay, mimi sana ni swali lile nilikuwa nimepanga tu Eriko, siku moja nipatane wewe nikuulize. Mfano wewe ni comedian, president of comedy mwenyewe kama tunavyokujua, president of comedy. Wewe inakuumia nini uone uwaingilie ma-artist badala ufanye comedy ishike chini zaidi? Maanake wengi sana wamepotea kwa comedy, wamepotea. Ukiangalia comedy sana imeshuka chini pia. Kwa sababu nimekusikia pia mahali ukisema si comedy imepotea, wanaofanya comedy ndio wamepotea.
Ndakuja kuongelelea za comedy. Comedy iko sawa. Comedians wako sawa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Comedians ndio wanachoma. Ila mimi kama president nimeinua comedy.
Kabisa.
Comedy ya Kenya nimeinua sana. But tutaongelelea, yes bro.
Kuna swali hapa Willy na Swali TV.
Wacha nimalize alafu wewe usiulize. So comedians tu wanaangusha. Comedy mimi nimeweka, but I need support from the other comedians. Na tunaenda kwa utaratibu. Nitafikia nyumba yangu. Na siku ile nitafikia comedians, kutakuwa kubaya. I'm saving the last for the best.
Alafu Eriko,
Yes bro.
Swali langu ilikuwa hivi. Kuna wakati ulisikika ukisema kwamba nani Mr. Seed ndio msanii ambaye amebaki wa gospel anafanya vizuri.
Yes.
Lakini hivi majuzi tunamwona Mr. Seed amegeukia pande nyingine. Sijui una comment gani?
Ameniangusha sana. Hata kwa hiyo clip yangu nimemention. Nikasema kwa clip nasema of late amekuwa na scandal chini. Na ule wakati ule niende alikuwa amebaki peke yake. Kwanza alikuwa ni Guardian, Guardian amepotea.
Ati una?
Akabaki Mr. Seed. Mr. Seed tangu aanze kufanya collab na hawa secular artists. Alifanya collab na huyu anaitwa wa Mombasa. Amekuwa akifuatiwa sana na scandals. Na it was my last hope. So unaweza ona kwamba mimi mahali nipo sina furaha. Maana yule mtu niliwaambia is the only remaining ametuacha. Sasa inamaanisha kwa gospel hamna mwingine.
Je, have you regret kwa ile 1 meter yako ulimpea kama artist, gospel artist?
Wewe nimeregret sana. I wish hata ningemrudishia. I wish angenirudishia, lakini sawa, najua ashakuja.
Okay, like Eric Omondi, kuna wasanii pia tunakumbuka Bien alikujibizana akasema kwamba wasanii ambao wanaingilia kuna ile project ilikuwa na kukuza muziki 78% ya royalty ya Kenya na bado huku achi pengine, na baada hiyo kabla ya kumalizana hiyo umeingilia wasanii wa gospel pengine, jambo ambalo ulikuwa unalizungumzia kutoka last year, ilikuwaje?
Waruro kumukhono kwanje khukhina twist.
Hiyo iko bungeni bro.
Umeachia wapi pengine?
Hata imebaki tu ni kupitishwa sasa. Sasa tulikuwa bungeni this November. Ile tumesukuma iko sasa, ilitoka ikiwa motion, saizi imekuwa bill, sasa itapitishwa ende kuwe law. Ile imefika. Siku hizi tumekuwa hata tunafanya concert hapo. Last ile tulipeleka motion ikatengenezwa, saizi mahali imefika. Imebaki tu one more step, utasikia mtu amesema.
Na pengine ukizungumzia kidogo kwa tungoje nini kutoka wasanii wako, sababu wewe na umesema wasanii lazima
Sasa ndio hii. Unaona kama hii ya gospel, expect more. Hatujaanza kudeal na comedy. I am the president of entertainment in Africa. Kuna comedy and so any sector of entertainment, whether ni gospel, secular, acting, comedy, mimi niko in charge.
Alafu hii kuna umehit kwa Angel sana kusema Angel ameolewa. Mpaka Angel mwenyewe, okay, juzi alireact akisema Omondi hata sitaki kufanya wewe. Mbona inakaa ni kama umemwingilia tu sana. Ukasema wewe umeolewa, hujaoa.
Niko niliolewa, leo nakusikia nani?
Okay, Eriko, mimi nikimaliza ikibidi nikuulize swali langu la mwisho, nisione kama nakuuliza swali lingine. Swali langu linakuja hivi Eriko. Wewe unajiamini kama unavyokwenda chini ya ulinzi mkali ama uone hawa wasanii siku moja watakuja waungane kama wao unavyowapiga vita hivi, waungane siku moja wakucharaza hivi, wakucharaza vibaya sana?
Hawajaribu. Hawajaribu.
Kwani unajiamini kiwango gani?
Mimi niko na umbwa 27.
Umbwa 27 za kawaida ama
Niko na German Shepherd. Mlikuwa mimi sio Mpaka rais najielewa. Bali vijana lazima nafanya.
Alafu
Kesho naenda business na niko na mbwa zangu. Nikiannounce mahali naenda. Unajua mlijua nakuja. Mlijua nakuja.